Maji hayo yakijiri ni kuwa wakulima katika kaunti ya Busia sasa wameanza kukadiria hasara kutokana na miwa kuanza kuharibika shambani baada ya shughuli ya usagaji miwa katika kiwanda cha Busia kucheleweshwa. Kiwanda hicho kilipokea leseni hivi majuzi baada ya ziara ya naibu rais William Ruto, kilitarajiwa kuzinduliwa rasmi na kiongozi wa ODM Raila Odinga. Hebu sasa tujiunge na mwandishi wetu Willy Lusige akiwa mjini Busia. Willy, habari za mchana, usukani kwako.
Na Frida. Naam, asante sana Frida, niko salama na unajua wewe pia na mimi sote ni waraibu wa chai loti wa sukari, na tunajua kwamba kiasi kikubwa cha sukari ambayo inauzwa humu nchini imekuwa ikizalishwa kutoka eneo la magharibi, na viwanda ambavyo vilikuwa vya kimsingi kama vile Mumias na kile cha Nzoia vyote viliweza kufifia, na kwa hivyo wakulima wamekuwa taabani wasijue kule wanakopeleka miwa yao. Lakini kulikuwa na lile wazo la kuweza kuanzisha kiwanda cha Busia ambacho labda kingeweza kuwaauni wakulima wa miwa katika kaunti ya Busia na pia kuweza kununua miwa kutoka hizi kaunti jirani ambazo kwa sasa hivi zinapitia hali ngumu, manake viwanda vyao viliweza kusitisha shughuli. Na naibu wa rais aliweza kuwa katika kiwanda hiki cha Busia mwezi mmoja uliopita, ambapo ni kiwanda labda mpiga picha wangu anaweza akaonyesha ni kiwanda ambacho kilikuwa tayari kimekamilika na kilikuwa kinatarajiwa kuweza kuanza kuzalisha sukari, lakini walikuwa na changamoto ya leseni. Naibu wa rais akaweza kuzuru eneo hili mwezi mmoja uliopita, akaweza kutoa ile leseni ambayo ilikuwa ni uti wa mgongo kwao kuweza kuanzisha shughuli zao, na ikitarajiwa kwamba kinara wa chama cha ODM Raila Odinga alifaa kuja hapa mwanzoni wa mwezi huu kuweza kuzindua kiwanda hicho, lakini hilo halikutimia, na wakaazi na wakulima wa miwa wamekuwa wakizua balaa katika eneo hili wakitaka kufahamu hatima ya kiwanda hiki itakuwa ni ipi na mbona miwa yao inaendelea kuharibikia shambani, ili hali walitarajia kwamba hiki ndicho kiwanda ambacho kingeweza kuwauni na labda kuhakikisha kwamba ile miwa ambayo imekaa shambani kwa muda mrefu imepata soko. Kwa hivyo kile ambacho tumeamua leo ni kufuatilia ni nini ambacho kinafanya kiwanda hiki kufikia sasa hivi hakijaweza kuanza kuzalisha sukari, na tumeweza kufika katika kiwanda, tumeshangaa kuona kwamba baadhi ya vifaa ambavyo wanahitaji kama vile trekta zimeweza kuletwa, lakini changamoto imekuwa ni wao kuanza kusaga sukari, na kumekuwa na uvumi kwamba labda kuna watu ambao wanazuia kiwanda hicho pia kuweza kuanza kutekeleza majukumu yake kama vile tumeshuhudia katika viwanda vingine. Lakini mimi sitoandikia mate ili hali ino upo, ninaye mhandisi ambaye anasimamia kiwanda hiki na atatufahamisha jina lake na labda utuambie kwa nini kwa muda mrefu hiki kiwanda hakijaanza kuzalisha sukari. Tulitarajia mwezi Disemba wakulima wangenufaika. Jina.
Ndio, jina langu ni Michael Rico. I'm the factory engineer, Busia Sugar Company. I'm pleased to say that our factory is on course. We are moving on. We are on the testing stage. The testing of boilers have just completed. We did it yesterday. We did everything that is required. Currently, we are waiting for the arrival of the Triveni engineers for us to start testing and commissioning the turbine. Thereafter, we are going to send steam to powerhouse, after which we shall do the necessary that is required in engineering and process to make sure that this factory, which has been down and have been bogged down by frequent and unfortunate court cases, starts in good time. Soon as we are going to start, we are waiting for the arrival of our commissioning engineers from India. Thereafter, we are going to start very soon. And we are hopeful that those who are actually undermining the operation of this company will see that we've spent over 5 billion shillings to the benefit of farmers and Kenyans who really require sugar and employment in this industry. We'll be very grateful for everybody who supports us and actually does what is required to support this organization so that the Busia County and Western region as a whole actually does something to make sure that this organization is never taken to court again for flimsy reasons. Yes.
Labda nizungumze pia na wewe mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Busia, umekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hiki kiwanda kinaweza kuanza shughuli zake, na ulituahidi kwamba baba angekuja, hadi wa leo hatujamuona.
Kwanza nataka kuwashukuru tena kwa kukuja hapa kwa sababu KTN mumekuwa na sisi kwa hii safari, na nataka kuwahakikishia ya kwamba launching ya Busia Sugar iko karibu, kwa sababu mnajua baba alipopata hii kazi yake ya Afrika mzima, kalenda yake imekuwa full, lakini ametuhakikishia ya kwamba January atatupatia siku ile yeye mwenyewe atakuja wafungue kiwanda pamoja na mkubwa wetu hapa Ali Taibu. Na naweza sema ya kwamba sisi hatujalegeza kamba na wala hatutalegeza kamba. Deputy President alikuja hapa na akasema license itolewe. License ishatolewa.
Alafu tunasikia mara watu wa other leaders from other counties wanasema ya kwamba Busia isipate kiwanda ama hii kiwanda isifunguliwe. And then we wonder, sisi hatujai kuwa na shida na kaunti yoyote, kwa sababu hawa watakuwa na shida na Busia kwa nini ikipata kiwanda? Kwanza tunataka kuhakikishia farmers ya kwamba Busia Sugar iko karibu kuanza kazi. Mkiangalia hata nyuma yangu hapa mnaona tractors ndio hizi, kila kitu iko tayari. Sisi tunangoja tu official launch ikuje, moshi itoke, watu wetu waendelee kupaziwa miwa. Na sisi tunataka kuambia watu wa Busia, mupande miwa vile tulikuwa tunapanda miwa zamani, kwa sababu sasa tuko na kiwanda ile iko na modern equipment. Mumetembea pale, mumeona hiyo equipment. Hakuna, in fact the whole of East Africa hakuna nini factory iko na equipment kama hii. Alafu sasa watu wetu watakuwa wakipata nini measurement, nini weigh ya ukweli, miwa yao itakuwa ikipimwa ya ukweli, wanapata pesa yao ya ukweli, kwa sababu mashine zote kila kitu imekuwa ziko sawa, hata zikikuwa na shida zitakuwa nini zitengenezwe, alafu wakuwa wanapata ile measurement ya ukweli ya hiyo miwa yao wameleta.
Na Bi Mutua, nikikukata kidogo tu, umesema kuna mkono wa wanasiasa ambao labda wanapinga, labda wewe unafikiria malengo yao ni yapi? Kwa sababu tunaona eneo la magharibi halina viwanda tayari, vile vilikuwepo havifanyi kazi, mbona kile ambacho kinatarajiwa kuwasaidia wakulima wanapinga pia kisiwepo?
Kitu yoyote ukifanya, hata kama unasaidia wananchi, some people view it politically. Sisi hatuna haja na politics sahi. Ile kitu tunataka hapa ni Busia Sugar ifanye. Busia Sugar has already recruited. Watoto wengi wameshafanyiwa interview. They are just waiting to factory ianze kazi, wakuje waanze kazi. So hawa watu nia yao sio mzuri. Na sisi tunataka kuwarn anybody hule analeta politics kwa mambo ya Busia Sugar. Tutadeal na yeye kwa sababu sisi tumechoka. We are tired of people who want to bring politics where people want development. Sisi tunataka development, hatutaki siasa. Wakati wa siasa ikifika kukweli, tutapiga siasa 2022. Na hatuogopi mtu. But for now, we want Busia Sugar to be left alone, to be operational and for it to work.
Na labda tukimalizia tu, kuna ile task force ama lile jopo ambalo Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuliteua ili lihakikishe kwamba sekta ya miwa katika eneo la magharibi imefufuka. Labda mmeweza kuzungumza nao, manake wanafaa pia kuwa na ile ripoti ambayo watawasilisha kwa Rais Uhuru Kenyatta.
Yeah. Task force imeshaanza kazi yake, tutawaambia sisi and we will tell them 100 times. Busia Sugar, we can even have another factory. Leave alone this one. Tunaweza kuwa na factory ingine ya tatu. West Kenya wafanye kazi yao. Whether they are repackaging, whether they are actually milling sugar, wafanye yao huko. Busia Sugar ifanye kazi yake ile inafaa ifanye. Tukitaka hata ingine tunaweza weka Butula, another factory ya sukari. Sisi hakuna kitu tumekosa. Shamba ziko za upanzi wa miwa. Hakuna kitu tumekosa. So mtu yeyote yule analeta siasa kutoka another county, sisi hatutaki kelele. When we didn't have a factory, tulikuwa tunapeleka sukari yetu wapi? Mumias. We never had a problem with the Kakamega County. We don't want to see people from Kakamega County coming and bringing problems in Busia County. Wawache sisi tufanye kazi yetu na tuendelee kuwa marafiki the way we have always been. Saa hii Mumias is not crushing. Actually, the people of Nini Kakamega should be happy that we have a factory that is just about to start crushing. Hao wakuwa wanaleta miwa yao wapi? Hapa. Just the way we have been going to Kakamega. So we want to work in a cohesive manner hapa Western, na mtu yeyote, any investor who is coming to bring chaos in Busia County atajulikana. We will flush them out and we don't want such investors here. Tunataka mtu ule analeta amani, mtu ule anatuletea kazi ya vijana na mtu ule anatuletea pesa kwa wakulima.
Kwa watazamaji wetu na Frida Mwaka, ni baadhi tu ya maoni ya wale washikadau katika sekta ya miwa katika eneo hili la magharibi, hasa katika kaunti hii ya Busia, ambapo tumeona kukiwa na ile hali ya sintofahamu kuhusiana na hatma ya kiwanda cha Busia ambacho ni kiwanda cha kipekee katika kaunti hii ambacho kilifaa kuanza kazi baada ya naibu wa rais kuzuru hapa mwezi mmoja uliopita na kuweza kuwapatia leseni, na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga pia akitarajiwa kuja kuweza kukizindua, na kama alivyosema mwakilishi wa kina mama, wanatarajia kwamba Raila Odinga ataweza kufika mwezi ujao, mwezi wa Januari, kuweza kuanzisha shughuli rasmi za kiwanda hiki ambacho kipo cha kipekee katika kaunti ya Busia na kiwanda ambacho kinaweza kuzalisha sukari kwa sasa katika eneo la magharibi, maana kile cha Mumias na kile cha Nzoia bado hali ni ya kusuasua. Frida.
Naam, shukran tena sana Willy.